Nyanya ni mojawapo ya mazao ambayo hutumika kama kiungo muhimu katika mapishi, wengine huita tomato. Lakini je, kilimo cha nyanya kinahitaji nini haswa? Katika makala ya wiki ya kilimo biashara, mwanahabari wetu Denis Otieno anatujuza siri ya mkulima mmoja kutoka kaunti ya Tharaka Nithi anayekuza nyanya, ukipenda tomato, kwa wingi.
Katika kitongoji hiki kilichoko eneo bunge la Igamba Ng'ombe, kaunti ya Tharaka Nithi, shughuli ya kupakia nyanya kwenye lori hii inaendelea. David Muriuki ndiye mkulima maarufu sana wa zao hili.
Kwa kilimo ya nyanya nimeanza mwaka wa 2014. Nilianza kulima na kuota, nikalima hiyo nyanya tuliuza huku huku tu Chuka na kwingine, nikaendelea nikafika eka moja, nikaendelea mpaka nikaanza kulima commercial.
Ingawa eneo hili hushuhudia vipindi vya ukame, David amemaliza itikadi kuwa mmea huu hauwezi kufanya vyema hapa. Mkulima huyu ana shamba la ekari 20 la nyanya. Joto la eneo hili limemwezesha kupanda nyanya aina ya Commando F1 na Zara F1 huku akitumia maji kutoka mto Thushi.
Maji iko kwa mito hapa, ukipanda nyanya inabidi uweke maji mara tatu kwa wiki, na uwe uko na mitaro ya kutosha ile kubwa ya kuhifadhi hiyo maji.
Mkulima huyu wa miaka 38 ametumia mbinu hii kuwezesha miche ya nyanya kuota vyema.
Hapa unajua wakati kumenyeza ama wakati umeweka maji, nyanya ikianguka kwa maji inaharibika. Ukiangalia hii ni mguu ya gari imechomwa, ikatolewa iwaya na hiyo miti ikawekwa hapo, alafu tukaweka hizi kamba za gunia. Hiyo inafunga nyanya, nyanya inakuwa imesimama, nyanya itakuwa safi kila wakati.
Maji na rutuba ndizo nguzo muhimu katika kilimo chake, huku mmea huu ukihitaji wafanyakazi wachache shambani. Hata hivyo, katika misimu mingine, David hukumbwa na changamoto ya soko.
Nyanya ikiwa na pesa inaweza kupea 1 million. Na inaweza kupea, inaweza kuchoma. Kama sasa mimi nimesoma, ile pesa mimi nimesoma na kilimo saa hii. Kwa hii season nimesoma 5 million. Na hiyo ni challenge, lakini lazima tulime.
David hupanda mimea mengine ili kupunguza hasara hii na vilevile kuhakikisha rutuba haipotei shambani. Wataalam wanahimiza wakulima kutilia mkazo swala hili.
To farmers, whether large scale, whether small scale, is really to make sure that their soils are healthy. The best advice we can give to farmers is really how can they maximize crop production in their small farm, whether 1 acre, whether 10 acres, whether 50 acres, it doesn't matter. And you can really improve on your crop yield if you also take care of your soil. Make sure that your soil is well structured, and organic fertilizer really does that.
Denis Otieno, Runinga ya Citizen.